Karibu kufuatilia makala haya, makala ambayo inaangazia zaidi kazi ya utume inayofanywa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Mtayarishaji na mwandaaji wa makala haya, mimi naitwa Hamis Mohamedi. Jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania naongozwa na mikoa mitatu, yani mkoa wa Njombe, Ruvuma na mkoa wa Mbeya lipo makao makuu ya jimbo hili. Kwa mwaka huu 2021, kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania liliweka mkakati wa kuwa na mkutano mkubwa wa Injili ambao ulikuwa na lengo la kuongoa roho nyingi za watu na kuwashirikisha waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato ndani ya jimbo hili. Kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 mpaka tarehe 31 mwaka 2021, zaidi ya roho 100 ziliongolewa kupitia mkutano wa Amesema Mwenyewe, mkutano ulioandaliwa na idara ya uchapishaji ndani ya jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania Mchungaji Yared Nkoswe kwa kushirikiana na katibu wa jimbo hili Mchungaji Richard Kaniki pamoja na viongozi mbalimbali wa jimbo hili wameendelea kuhamasisha washiriki na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato ndani ya jimbo hili kushiriki mikutano mbalimbali, ile inayofanywa ndani ya jimbo hili na ile inayofanywa nje ya jimbo hili.
Kwa majina naitwa Mchungaji Yared Nkoswe, mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Jimbo hili lina mikoa mitatu, Mbeya, Njombe na Ruvuma. Kwa kusema ukweli, napenda kusema kwamba mikutano hii imekuwa ni mikutano yenye baraka katika jiji la Mbeya. Na mikutano hii ambayo imekuwa ni yenye baraka, watu wengi wamebarikiwa na mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, mafundisho ya familia, mafundisho ya afya. Na kupitia mikutano hii watu wengi wamempokea Yesu, karibu watu 100. Hii ni baraka mikubwa, maana mbingu, Yesu anasema hata kama angekuwa mtu mmoja ameonekana amepotea, angekuja kwa ajili ya huyo. Hivyo wa 100 ni matokeo makubwa sana ya mkutano huu. Mimi wito wangu kwa waumini wote na wakereketwa wote wa mikutano ya Injili, bila kujali ni Waadventista au namna gani, lakini wako tayari kusupport mikutano kama hii. Napenda kutoa wito kwamba wawe tayari mara watakapokuwa wamesikia mwaliko wa kushiriki mibaraka ya kuokoa roho za wanaume na wanawake wakati mwingine. Na mwakani 2022 mikutano hii mikubwa itafanyika kwenye jiji hili kila kona au kila mahali ambapo kanisa lipo, kwa sababu tumegundua kuwa na kituo kimoja watu wengi upande mwingine hawafaidiki. Tutaanza kujiandaa hivyo haraka sana kuanzia sasa, maana tathmini imeonyesha uhitaji wa mahali pote katika jimbo letu na jiji hili. Kwa hiyo miji yote ya jimbo hili mwakani tutakuwa na mpango madhubuti kabisa wa kuhakikisha kwamba kila mahali effort inafanyika na kila kona ya jiji watu wamepokea Injili. Nipende kusema ya kwamba tuwe tayari, tujipange kuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu maadamu muda ni mchache.
Kwa upande wake, Mchungaji Richard Kaniki, katibu wa jimbo hili, ameeleza kuwa wana mpango madhubuti wa kuhakikisha wanazungukia makanisa yaliyopo ndani ya jimbo hili na kuwafundisha washiriki namna ya kuwalea waongofu wapya ili wazidi kukua kiroho na kubaki kanisani.
Mikutano hii tumeiratibu kwa muda mrefu na watu wengi wamejitoa, zaidi ya 100 wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kama katibu wa conference ambaye ninashughulika na rekodi za waumini, ninaona kazi moja kubwa mbele yangu. Nimekuwa nikifundisha katika makanisa, lakini bado ninapaswa kuendelea kufundisha jinsi ya kulea waumini wapya. Mahali pengine imekuwa ni tatizo, tunabatiza watu wengi, inakuwa kana kwamba wanaingia mlango wa mbele halafu wanatokea mlango wa nyuma. Katika mpango mkakati wa kazi nilio nayo sasa ni kuendelea kuwakumbusha waumini wetu katika makanisa haya ya jiji la Mbeya na pote katika conference hii juu ya utunzaji wa waumini wapya. Muumini mpya kwa kweli ni kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga hata jinsi ya kumshika lazima umshike kwa mikono ambayo ni laini. Mtoto mchanga anaanza na maziwa ya mama, anaanza na uji mwepesi, baadaye kaugali. Kesho kutwa akikomaa atakula kande.
Maana yake ni nini? Kwamba ni lazima tuanze kuwashirikisha hawa waumini wapya katika taratibu na program za kanisa. Ndani ya kanisa wapate marafiki, washikwe vizuri na wenyewe wapate nafasi ya kufanyia mazoezi yale ambayo wamejifunza katika mikutano hii. Maana ni siku 21 tu, hakuna ambaye ameenda kwenye harusi akala akashiba milele. Tunakula katika harusi, lakini pia tunakula katika majumba yetu. Ni maana ya kwamba tumewafundisha masomo mbalimbali katika mikutano hii ndani ya makanisa. Sasa wazee wa kanisa, wachungaji waendelee kuwalisha chakula cha kiroho wakomae, ili baadaye na wenyewe wawe wahubiri, watoke kama agizo la Yesu kwenda kufanya mataifa kwa wanafunzi wa Yesu. Vinginevyo tunashukuru sana na Mungu abariki kanisa linalokuwa katika conference hii na waumini kwa kujitoa kwao. Wito wangu ni huu kwa waumini wote na hata wale walio na mapenzi mema na kazi ya Mungu, wasiache kutoa vipato vyao. Muda ni mfupi, Yesu anakuja, fedha zetu tutazitupa barabarani, hakutakuwa na mtu atakayeziokota. Wakati huu zinapohitajika kwa kazi ya Mungu, tuzitoe ili injili ihubiriwe na Yesu wetu aweze kurudi. Asante.
Zawadi ya gari aina ya Toyota V8 ilitolewa kwa yule ambaye angeweza kupata fungu lenye kubadilisha sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, lakini mpaka siku ya kufunga mkutano hakuna aliyejitokeza kuwa na fungu hilo. Hivyo basi gari hili lilirudi kwa waandaji wa mikutano hii. Taarifa ya kutolewa kwa gari hili kwa yule ambaye angefanikiwa kupata fungu lenye kubadilisha sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili ilitolewa mbele ya kituo cha polisi CCM kilichopo ndani ya viwanja vya Ruanda Nzovwe, mahali ambapo ulifanyika mkutano huu, wamesema mwenyewe.
Nikasema nitawapatia gari ambalo thamani yake ni zaidi ya milioni 55 ili hapa mbele yangu. Na leo gari linaondoka na ufunguo huu hapa. Hii Mbeya ina watu wamejaa wasomi wa Biblia, tena wahubiri. Naomba nitangaze tena, natamani Mwenyezi Mungu aongeze sauti ifike Mbalizi. Nasema hivi, leo tunafunga mikutano. Gari zuri nilisema nitawaletea, lina mkonga, ili hapa lina mkonga halina. Jeupe sio jeupe, zuri sio zuri, linapendeza lipendezi. Nyie mnavyoliona lina bei chini ya milioni 55 hivi. Sasa kwa nini usingechukua ufunguo huu? Yaani unaleta aya ya Biblia tu, unapewa ufunguo huu, tunakukabidhi gari hili. Sio rushwa, tunakupa ili hilo fungu lilotupatia sisi uzungukie na gari hili kwenda kuwaambia wengine ulichotuambia sisi, na wengine waokolewe. Kwa hiyo hili liko vizuri sana, milima ya Makete linapanda. Ukilipeleka Lupingu huko huko Songea bondeni kabisa Nyasa huko, yanakwenda magari yenye four wheel peke yake, linapanda na maeneo mengine. Kwa hiyo hili linaweza. Jamani, hivi kweli mnavyokaa hivi jamani, tunavyosimamisha bajaji kila wakati mitaani, kuna mtu hapendi gari hili? Na nikasema usiishie mafungu hayo hapa Tanzania. Nikasema anzia South Africa, pita hii Afrika ya Kati hii, nenda kule kaskazini, nenda kaingie nchi za Ulaya, nenda Amerika, kule Ulaya pita Ujerumani, Uingereza, nenda Italia, ingia kwenye vitongoji vya muhimu kule Italia. Hivi ninavyosema hivyo mnanielewa? Uliza kote wakupatie aya inayoonyesha Yesu alibadilisha Sabato siku ya saba kuwa Jumapili. Mpaka leo Mbeya hii ina watu waelewa, ina wasomi, ina vyuo, ina makanisa kwa idadi huenda yanazidi katika mikoa yote hapa Tanzania. Mpaka leo tunafunga mikutano hii, hakuna anayeleta aya moja aondoke na gari.
Ugawaji wa vitabu ni sehemu ya uinjilisti uliofanywa na wainjilisti ndani ya jimbo hili, hasa katika mkutano huu wa Amesema Mwenyewe. Mchungaji Joshua Mdeka, mhutubu mkuu wa mikutano hii, anaeleza ni zaidi ya vitabu na vijuzuu 1000 vilitolewa katika majuma haya ya mkutano huu.
Mimi kama mhutubu mkuu tumeshirikiana na wenzangu, kwa neema ya Mungu tumeendelea vizuri. Mikutano hii ilikuwa inasimamiwa na idara ya uchapishaji Southern Highland Conference, na mimi kama mkurugenzi wa mikutano hiyo tumeshirikiana na wanatimu wote, hata maofisa wametuunga mkono katika utendaji. Kumekuwa na matokeo makubwa, kwa kweli makubwa. Tumetawanya vitabu zaidi ya 3000 vikubwa na vidogo, lakini pia tumesomesha watu masomo ya sauti ya unabii karibia 1000, na kwa namna fulani majirani wametupokea vizuri na wamekuwa wakitutembelea kwenye mikutano hii ambayo ilibeba kichwa cha somo kinachosema amesema mwenyewe.
Kwa majina naitwa Martha Biswalo.
Mimi ni mwinjilisti wa vitabu cheti cha tatu. Pia ni ABC manager katika maduka yetu ya vitabu. Tumekuwa na mikutano ambayo imetupatia mibaraka katika mikutano hii, na nimeshiriki kugawa vitabu mbalimbali pamoja na vijizuu na masomo ya Sauti ya Unabii.
Mtayarishaji na mwandaaji wa makala haya, mimi naitwa Hamis Mohamedi.